Ijumaa tutakuwa na ibada ambayo tutafanyia pale mlimani, lakini kutakuwa kuna gharama kidogo ya nauli kwa sababu tutachukua usafiri wa pamoja. Kwa wewe ambaye una gari, basi hautaweza kutoa hii gharama. Badala yake utaandaa shilingi 1,000 kwa ajili ya kuchangia mahali pale kwenye mlima. Amen. Utaandaa 1,000 kwa ajili ya kuchangia mahali pale kwenye mlima. Wewe hautakuwa na kutoa. Mungu awabariki watumishi wa Mungu. Mbarikiwe sana sana sana, na hizi baraka ziwe kamilifu kwenu, kwa sababu ni za hiari, tofauti na ile ya kusurutishwa na kulazimishwa. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo jiandae, barikiwe mama, barikiwe, ubarikiwe. Jiandae kanisa zima na wenzetu ambao wanatufuata kwa njia ya mtandao, wana maombi ni dawa, ambao wako mbali na sisi, tutakuwa pamoja nao pale mlimani. Tutakuwa na maombi ya masaa 12. Utatoka nyumbani umeisha nuia kufunga. Acha yale maombi ya usiku ya mfungo ambayo tulikuwa tumeyafanya juzi, haya ni mengine. Sio ukasema mbona tumefunga juzi tu, tutafunga mpaka kieleweke. Lengo ni kumtafuta Mungu, ni kupeleka mahitaji yetu mbele za Mungu, kutafuta uso wa Mungu. Naamini Mungu ataenda kuonekana katika maisha yetu. Na huo mfungo hautakuwa wa kawaida. Utakuwa ni mfungo utakaoenda kukubadilisha na utakaoenda kubadilisha maisha yako ya kiroho. Tuna ushuhuda mwingi wa matendo makuu kwa yale mambo ambayo Mungu aliyafanya kwenye mfungo wetu ule ambao ulifanyika wiki iliyopita. Tumemwona Mungu. Sasa pale tutamwona Mungu zaidi. Amen. Napenda kuwatangazia wale wanaohitaji kubatizwa kwamba mafundisho